Nakwambiaje, usiogope ukubwa wa samaki, uliza bei. Ni J&R Mtita Unisex Saloon. Tazama nyuma yangu, unatazama ni barabara inayoshuka hivi. Hapa ni Kibada. Na ni kwa nini Kibada? Tazama mbele sasa, utaona lidude likubwa kabisa, na tumeshuka hapa Kibada. Mkazi yeyote unaishi maeneo haya karibu na hapa Kibada, sisi J&R Mtita kama kawaida yetu tumekuja kuhakikisha kwamba unapendeza. Sasa kwa utamu na uondo zaidi, nifuate nikuonyeshe kinachoendelea hapa ndani, lakini kwa hivi sasa ni ukarabati tu mdogo unafanyika. Kubwa zaidi tunaenda kuzungumza na meneja wa saluni ya J&R Mtita, meneja Ezekiel. Tunakwenda kuzungumza machache, atuambie nini kinachoendelea hapa na mipango ikoje, kuhakikisha kwamba wateja wanaoishi maeneo haya ya Kibada wanapata huduma nzuri kabisa. Nikaribishe tuzungumze na meneja Eze. Kwa muonekano ni mzuri kabisa, lakini harakati zinaendelea, mafundi wanaendelea kuweka mambo sawa, mazingira mazuri yanapendeza, na mbele yako tayari nimekutana na meneja Ezekiel. Ezekiel, mambo vipi?
Mambo fresh baza, mambo vipi bwana?
Safi. Wanasema usiogope ukubwa wa samaki, uliza bei.
Uliza bei. Yaani siku zote bwana usiogope ukubwa wa samaki.
Uliza bei.
Uliza bei.
Tuambie nini kinaendelea kwanza hapa na mmefikia hatua gani?
Hapa kinachoendelea kama unavyojionea kwamba ofisi iko katika matengenezo na muda si mrefu dude kama hili litakuwa open. Kwa hiyo nawakaribisheni sana jamani, karibuni J&R Mtita Unisex.
Kwa hiyo unamwambiaje wakazi wanaoishi maeneo haya yote ya Kibada, nini ambacho wanaweza wakipata cha zaidi hapa JR?
Bwana, cha kwanza kabisa wakazi wa eneo hili la Kibada hatujawaacha. Siku zote tulikuwa tunapatikana Temeke, ila tumeona bwana isiwe tabu kwa sababu sisi binadamu bwana muda wote tunatakiwa tuwe smart, unaona? Tunatakiwa tuwe smart wakati wote. Kwa hiyo tukaona ndugu zetu wa Kibada wanapata shida kidogo, tukaletea dude kama hili kama unavyoona, unaona? Kwa hiyo tumewakaribia jamani, wasogee waje wapendeze kwa gharama nafuu sana.
Wanaweza ndio nilitaka nigusie hapo. Huenda wanaweza kawa wanaogopa muonekano, rangi na nje, mazingira kama yanawatisha hivi. Labda wadokezee kidogo bei zenu sasa, bei zetu zitakuwa zinaanzia kwenye kiasi gani?
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, usiogope ukubwa wa samaki,
Bei.
uliza bei.
Ndio.
Huu ni muonekano, tumeweka muonekano mzuri kwa ajili ya wateja wetu. Unaona, ili wakifika sehemu kama hii wakae waenjoy mazingira, wapate huduma iliyo bora inayoendana na mazingira.
Sawa sawa.
Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo wasiogope, bei yetu nafuu sana.
Ndio.
Ni shilingi 2000 tu, unapendeza.
Wewe, yani shilingi 2000 tu kwa mazingira haya unayoyaona hapa kabisa.
2000 tu unapendeza. Unapendeza. Usiogope ukubwa, uliza.
Wa samaki uliza bei. Bei. Nini na nini ambacho kinafanyika hapa ukiondoa kunyoa, na kitu gani kingine pia mteja akija anakipata hapa?
Hapa kuna huduma mbalimbali.
Ndio.
Kuna scrub, kwenye kunyoa kuna aina nyingi za unyoaji au kuna vitu vingi vinavyohusika katika kunyoa.
Ndio.
Kwanza kuna magic ambayo inatumiwa kunyoa ndevu, unaona, yenyewe ni shilingi 2000. Kuna vitu vingi, kuna scrub. Scrub yenyewe tunaanza kwa bei ya shilingi 2000, kunyoa shilingi 2000. Kuna vitu vingi. Unaona, kwa hiyo bei yetu ni nafuu sana, wasiogope.
Wanasema usiogope, anasema usiogope ni meneja wa saluni mpya kabisa hapa Kibada, Ezekiel, akisema kwamba usiogope ukubwa wa samaki, uliza bei. Hapa ni eneo ambapo wateja watakuwa wakinyoa, lakini huku ndani nako pia tukatazame kidogo, tuambie kuna nini, na kwenyewe pia kuna husika. Simuona muonekano huu bado mambo yanaendelea kuweka sawa, ni huku ni hapa Kibada. Mambo yanaendelea kuwa mazuri. Eze, tumeingia huku ndani, hebu tuambie huku mteja akiingia huku nini kinafanyika pia?
Sasa huku ndani hii ni sehemu maalum kwa ajili ya kusafisha.
Yes.
Ushamaliza huduma ya kunyolewa, huku ni kwa ajili ya kusafisha. Kusafisha kichwa, ushamaliza kunyolewa. Kuna sehemu kama hii, kama unavyoona, hii ni sehemu ya kwa ajili ya scrub.
Ndio.
Scrub na vitu vingine.
Ndio.
Yeah.
Lakini siwezi kukuacha hivi hivi. Bahati nzuri nimekutana na mdada na yeye pia katika hii sehemu ambayo tumeelezewa na Eze atakuwa akihusika kwa kiasi kikubwa. Dada anajulikana kwa jina la Nancy. Nancy, mambo vipi? Kwanza nimekuta unakula na utuambie wewe hujafunga. Mambo vipi?
Poa.
Naona mambo yanaenda kuwa vizuri kabisa na bado hakujakamilika. Tuambie, mteja anakuja, ameshafanyiwa huduma huko, amenyolewa. Nini ambacho wewe unakizingatia kwako?
Mimi kwanza nazingatia Apate huduma nzuri cha kwanza. Alafu nikishaingia naye huku ndani nihakikishe kwamba ametoka msafi. Kutokana na kwenye kunyoa atakuwa ameweka labda mechki, umeona, atakuwa bado yani hayuko sawa. Kwa hiyo huku mimi nipo kwa ajili ya kurekebisha muonekano wa mteja.
Unajivunia nini kufanya kazi kwa Mtita?
Najivunia vitu vingi sana.
Yes.
Yes.
Kama yani tuambie, mimi sifahamu, labda wewe kipi ambacho kinakufanya da mimi hapa kwa Mtita bwana hapa mistoki.
Kwanza nashukuru Mungu naendesha maisha yangu vizuri.
Yes.
Yeah, sipati shida kwamba labda nina vitu vidogo vidogo vinaweza nikavitatua. Kwa hiyo najivunia kuwa hapa kwa sababu napata faida nyingi zaidi. Kwa hiyo naipenda kazi yangu kwanza, nafanya vizuri ili niridhishe kwanza wateja, niridhishe bosi kazi yangu nayoifanya. Kwa hiyo naendelea kujivunia kwa hapa.
Umetoka kule ambapo ulikuwa unafanya kazi na sasa unaingia makazi mapya. Tofauti yake itakuwa nini?
Tofauti kwenye ufanyaji kazi ama kwenye nini sijui.
Yeah, yani mazingira yako ni hapa Kibada mapya na unatarajia kuwapata wateja ambao hauwafahamu, lakini mwanzo kuna wateja ambao tayari ulishawatengeneza, unawaacha wale na hapo unaanza upya.
Hapa kwanza wategemee kwamba nitakuwa vizuri zaidi ya mwanzo. Yes. Kwa sababu na pia tumebadilisha kila kitu kwenye ofisi yetu. Pia na mimi natarajia kubadilika kila kitu na kuongeza ubora zaidi kama walivyoongeza J&R alivyotuongezea bosi wetu. Kwa hiyo tegemee vitu vizuri. Yes.
Unamwambia nini pia bosi akutazama sasa?
Mi bosi namshukuru tu sana. Sina cha kuongea zaidi kwa sababu ana vitu vizuri sana anatufanyia sisi.
Usiogope ukubwa wa samaki, uliza bei yake. Ni J&R Mtita na hapa ni Kibada. Tumezungumza na meneja wa saluni mpya kabisa Ezekiel, lakini vile vile mwanadada Nancy naye pia akienjoy kufanya kazi ya saluni hapa. Nikwambie tu unaweza na wewe ukakaribia, kwani dude li kwanza jipya kabisa, mpya kabisa, haijafunguliwa, lakini ikifunguliwa uwe wa kwanza kupata huduma. Sisi namba moja kwenye saluni. Nikaribishe. Jina langu David Felician, lakini nyuma ya kamera ni Adamu Almasi. Hakikisha kwamba unapata kitu bora kabisa. Unafanya nini? Unachelewa wewe? Karibia hapa Kibada Kigamboni upate huduma nzuri.